Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Saa 12 kamili kwa saa za Afrika Mashariki, sawia na saa 11 eneo la Afrika ya Kati na Maziwa Makuu. Hujambo, mimi ni Skola Kisanga na karibu katika Amka na BBC. Katika Amka na BBC asubuhi hii, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres aitaka jumuiya ya kimataifa kuingilia kati mapinduzi ya kijeshi yaliyofanyika nchini Myanmar siku ya Jumatatu. Bunge nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo la muidhinisha Mongo Kondia kama spika mpya wa bunge akichukua nafasi ya Jeanine Mabunda aliondolewa kwenye kiti hicho mwezi Disemba mwaka jana kwa tuhuma za ubadhirifu.
Ipange gouvernement mzuri na insécurité waimalize. Ona kwetu Beni bako naua watu sana, bamalize ile vita nyiko Beni.
Mahakama ya Jinai ya Kimataifa ICC leo inatarajia kutoa hukumu ya kesi aliyekuwa afisa wa kundi la wanamgambo wa Lord Resistance Army LRA Dominic Ongwen. Na gumzo leo taangazia siku ya saratani duniani na changamoto za maradhi haya. Lakini je, inawezekana mtu akapona aina hii ya ugonjwa?
Mimi nina furaha sana kwa sababu naweza sema nilipitia na nikapona. Pia nahisi nimebarikiwa kwa sababu sio wengi wanagunduliwa kuwa wana saratani na wanapitia matibabu yote na wanapona.
Lakini awali ya yote ni muktasari wa habari za ulimwengu unaowasilishwa hapa studioni na mwenzangu Fatuma Abdallah.
Shukran Skola Kisanga. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameahidi kuhamasisha shinikizo la kimataifa ili kuhakikisha kwamba mapinduzi ya kijeshi yaliyofanyika nchini Myanmar hayafanikiwi. Bwana Guterres ameliambia gazeti la Washington Post kuwa haikubaliki kabisa kubadilisha matokeo ya uchaguzi na kile alichokiita maamuzi ya watu walio wengi. Hata hivyo, kiongozi huyo ameongeza kuwa watu waliowekwa kizuizini waachiliwe uhuru mara moja na utaratibu wa kikatiba urejeshwe. Aung Yan ni mwanachama wa kamati wa chama cha Aung San Suu Kyi amesema kuwa mapinduzi hayo ya kijeshi hayana tija kwa watu wa Myanmar.
ဆိုချင်တာဒီမိုကရေစီပြုပြင်ပြောင်းလဲရေးရဲ့အရှိန်ကိုငြိမ်းချမ်းရေးရဲ့အရှိန်ကို
Hatua ya jeshi kuchukua udhibiti wa nchi sio jambo jema baada ya taifa hili kuwa chini ya mfumo wa kidemokrasia, ikiwa na amani, hali nzuri na kusaini mkataba wa kimataifa wa kusitisha mapigano na kuwa na mfumo mzuri wa kupambana na janga la COVID-19. Hili sio jambo zuri hata kidogo kwa raia wote.
ပြီးတော့တုံ့နှေးသွားနိုင်တဲ့အစီအစဉ်ကလောကောင်းတဲ့ကိစ္စမဟုတ်။
Ripoti iliyoandaliwa na taifa la Afghanistan na Marekani imehimiza utawala wa Rais wa Marekani Joe Biden kuchelewesha mpango wa uondoaji wa wanajeshi wa Marekani kutoka nchini Afghanistan. Chini ya makubaliano yaliyotiwa saini na utawala wa Donald Trump, wanajeshi wa Marekani 2500 waliosalia nchini Afghanistan wanatakiwa kuondoka nchini humo ifikapo Mei Mosi mwaka huu. Lakini jenerali mkuu wa Marekani Joseph Dunford, ambaye aliongoza uandaaji wa ripoti hiyo, amesema kuwa Taliban bado inaendelea kushambulia serikali ya Afghanistan. Hata hivyo, suala la kuondoa jeshi la Marekani nchini Afghanistan limekosolewa vikali na wengi, huku kukiwa na maoni kuwa Marekani haipaswi kuwapa mara moja ushindi Taliban. Spika wa bunge la Marekani Bi Nancy Pelosi amethibitisha kuwa kutakuwa na upigaji kura mapema hii leo juu ya iwapo watamvua madaraka mwakilishi wa chama cha Republican Marjorie Taylor. Bi Marjorie Taylor anawakilisha Georgia anasemekana kuchapisha habari zilizozua ghadhabu miongoni mwa Marekani na kuunga mkono kufanyika kwa vurugu. Hata hivyo, Bi Pelosi amekosoa vikali viongozi wa Republican kwa kile alichokiita kukataa kutoa adhabu ya kumrekebisha kiongozi huyo. Na hatimaye ni kwamba shirika la habari la serikali la Ethiopia limesema kuwa watu 15 wamekamatwa katika mji mkuu Addis Ababa kwa kuhusika na njama ya kuishambulia ubalozi wa Falme za Kiarabu zilizopo nchini humo. Kwa mujibu wa idara ya ujasusi nchini humo, silaha, vilipuzi na nyaraka mbalimbali zilikamatwa wakati wa operesheni uliofanywa wa kuzuia shambulizi kutoka kwa kundi la kigaidi la kigeni. Lakini kundi la pili linaloshukiwa kuwa la kigaidi pia linaripotiwa kupanga kuwashambulia wajumbe wa kidiplomasia wa Umoja wa Falme za Kiarabu katika nchi jirani ya Sudan. Hadi kufikia sasa, maafisa wa Falme za Kiarabu hawajatoa tamko lolote juu ya tukio hilo la mpango wa mashambulizi. Hii ni BBC.
Muhtasari wa habari za ulimwengu umewasilishwa kwako na mwenzangu Fatuma Abdallah. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM na redio wa shirika wetu, ambapo nchini Tanzania Amka na BBC inasikika kupitia Radio 1 na Radio Free Africa. Unasikiliza pia matangazo haya kupitia internet bbcswahili.com. Na Amka na BBC pia inakujia moja kwa moja kwenye ukurasa wetu wa Facebook. Rambaza tu mtandaoni, andika BBC Swahili. Mimi ni Skola Kisanga. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametaka jamii ya kimataifa kufanya kila liwezekanalo kuhakikisha mapinduzi yaliyofanyika nchini Myanmar siku ya Jumatatu hayafanikiwi. Guterres anasema kwamba kubatilisha uchaguzi mkuu ni jambo lisilokubalika kabisa. Esther Luambano na taarifa zaidi.
Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa linajadili kuhusu tukio hilo la mapinduzi lililomuondoa madarakani kiongozi aliyechaguliwa Aung San Suu Kyi. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametaka utawala wa kikatiba urejeshwe tena nchini Myanmar. Guterres amenukuliwa akisema watafanya kila wawezalo kuhamasisha wahusika wote muhimu wa jamii ya kimataifa kuweka shinikizo la kutosha kwa Myanmar kuhakikisha kuwa mapinduzi haya yameshindwa. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa amesisitiza kuwa viongozi walioongoza mapinduzi lazima waelewe kuwa mapinduzi siyo njia sahihi kuliongoza taifa hilo. Guterres pia ametaka watu waliowekwa kizuizini waachiliwe huru mara moja na utaratibu wa kikatiba urejeshwe. Lakini China imesema inatarajia kuzuia aina yoyote ya mambo yatakayofanywa kulaani mapinduzi hayo. Polisi nchini Myanmar wamefungua mashtaka kadhaa dhidi ya Bi Suu Kyi ambaye amerudishwa rumande hadi tarehe 15 Februari. Mapinduzi ya Aung San Suu Kyi yaliongozwa na mkuu wa majeshi Min Aung Hlaing na viongozi wengine 11 wa junta. Jeshi limetangaza hali ya hatari ya mwaka mzima likitaka kuhalalisha kitendo chake cha mapinduzi, likidai kuwa kulifanyika udanganyifu katika uchaguzi uliopita wa Novemba. Mawaziri wa mambo ya nje kutoka kundi la mataifa tajiri duniani G7 jana Jumatano walikemea mapinduzi hayo. Mawaziri hao wametoa wito kwa jeshi la Myanmar kumaliza kile walichokiita hali ya dharura katika nchi na kuruhusu kutowekwa masharti kwa upatikanaji wa misaada ya kibinadamu kusaidia makundi ya watu walio hatarini. Kumeanza mgomo katika hospitali 70 na idara za afya katika miji 30 ikiwa ni hatua ya kupinga mapinduzi hayo.
Nam ni taarifa yake Esther Luambano. Christophe Mboso Nkodia Pwanga ndiye mwenye umri wa miaka 78 anakuwa spika mpya wa bunge nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni baada ya kupata wingi wa kura kutoka kwa wabunge katika uchaguzi uliofanyika jana Jumatano kuchukua nafasi ya spika wa zamani Jeanine Mabunda aliondolewa mapema mwezi Disemba kwa madai ya ubadhirifu wa fedha za bunge. Spika mpya atajiunga na wabunge 391 kuunda serikali mpya ya rais wa sasa wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi. Kutoka Kinshasa, Belechi Msoshi na maelezo zaidi.
Bila mshangao, kila kitu kilienda kama ilivyopangwa na muungano mpya wa kisiasa wa Rais Tshisekedi ambao unachanganya wanamemba wa chama cha rais mstaafu Joseph Kabila ambao walijitenga naye. Ni mbunge Mboso ambaye aliongoza kwa muda bunge la taifa baada ya kutimuliwa kwa Jeanine Mabunda Disemba mwaka jana, ndo anachaguliwa kuwa spika wa bunge rasmi, licha alikuwa mmoja wa wanabunge ambao walijitenga na Kabila, na Jean-Marc Kabund spika naibu ambaye mbunge mwanamemba wa chama cha Rais Tshisekedi ndo wataongoza bunge la taifa pamoja wasaidizi wao wengine tano. Uongozi mpya wa bunge la taifa utakuwa na mafanikio ikiwa utasaidia Rais Tshisekedi kutekeleza mahitaji yao.
Waweze kupigania sana sana amani, kwa sababu tunakuwa tukitesa watu wakikuwa wakibakwa wamama, na tuweze kupata maisha bora ambayo tunakuwa tukilomba kwa kila siku.
Ipange gouvernement mzuri na insécurité waimalize. Ona kwetu Beni bako naua watu sana sama nyama wenye bana watetezi bashikazi bamalize ile vita nyiko Beni.
Leo hii baraza la seneti linapanga kufanya kikao maalum katika mchakato wa kuweka uongozi wa muda katika baraza la seneti kulingana na kura ya maoni ya zaidi ya wanaseneta 60 ya kutaka spika wa baraza la seneti kuondolewa, na wakati pia raia wa DRC wanasubiri serikali mpya kisha kutimuliwa kwa waziri mkuu na serikali yake. Kumuuliza mbunge Bizibu Balola Siku gani sasa serikali mpya itatangazwa? Kwani kwa mujibu wa shirika wengi wa Rais Tshisekedi, mpango ni kufanya vitu vyote haraka kabla Rais Tshisekedi akamate uongozi wa Umoja wa Afrika tarehe 6 mwezi huu au na waziri mpya.
Raia vumilie tu. Na hapa sasa tunatumaini sasa, tunahitaji tupate sasa hiyo tunaita serikali ya vertebrae ya watu wazima wenye hatakuwa ndani ya rushwa. Ndio serikali hayo tunalomba raia aichunge. Ikishaanza kazi ataona yeye peke mabadiliko zitakuwa, ataona tofauti kati ya hiyo serikali na serikali ya zamani.
Ikiwa kiongozi wa baraza la maseneta ambaye amebaki kiongozi wa taasisi muhimu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo atatimuliwa naye, basi hapo Rais Tshisekedi atahakikisha utawala wake sekta zote za muhimu nchini.
Ni taarifa yake Mbelechi Msochi. Wakazi wa kaskazini mwa Uganda leo wanasubiri mahakama ya uhalifu ya kimataifa ICC kutoa hukumu ya kesi anayohukumiwa aliyekuwa afisa wa kundi la wanamgambo la Lord's Resistance Army LRA Dominic Ongwen. Dominic anakabiliwa na mashtaka 70 ya uhalifu wa kivita ikiwemo ubakaji wa wanawake na mauaji. Waathiriwa wa vita vya waasi wa LRA wanatarajia mahakama ya ICC itawatendea haki. Mwandishi wetu Isaac Mumena amefuatilia kesi hiyo na hii ni ripoti yake.
Dominic Ongwen alikuwa afisa wa kundi la waasi wa LRA linaloongozwa na Joseph Kony. Mnamo mwaka 2014 mwishoni, Dominic Ongwen alitoroka kwa kiongozi wake Joseph Kony baada ya kutofautiana na kukimbilia kwa kundi la waasi wa Jamhuri ya Afrika ya Kati, Seleka. Kiongozi wa Seleka aliwasiliana na vikosi vya Marekani na kumchukua Ongwen hadi kwa kikosi cha jeshi la Uganda kilichokuwa kikiwasaka waasi wa Kony Jamhuri ya Afrika ya Kati. Kabla ya kukamatwa, mahakama ya uhalifu wa kimataifa ICC ilitoa waranti ya kukamatwa kwa viongozi wa kundi hilo la LRA mnamo Juni mwaka 2005, akiwemo kiongozi wa kundi hilo Joseph Kony, Dominic Ongwen na viongozi wengine jumla wanne. Ongwen baadaye alifikishwa mahakama ya ICC mnamo mwaka 2015 na kufunguliwa mashtaka 70, na sasa mahakama hiyo inatarajiwa kutoa hukumu leo. Mmoja wa waathiriwa aliyetekwa nyara na waasi wa Kony anahisi vipi?
Wan kimakowa kicwalowa.
Tulitekwa nyara na kupelekwa msituni. Mmoja wa viongozi wa kundi hilo alipigwa risasi tumboni. Mimi na kijana mmoja ambaye baadaye aliuawa walituamuru kumbeba kiongozi huyo aliyepigwa risasi. Alifahamisha waasi waliokuwa chini yake kwamba akifariki wanaume wote waliotekwa nyara kutoka kijijini wauawe. Alisema wanawake wasiuawe.
Tika en ito lipap ci kinek jo weng mon pe kinek.
Wakazi wa kaskazini mwa Uganda walioathirika na waasi wa kundi la LRA na wao wanatoa hisia zao.
But the people of here, Pajule, you know what happened. If we are to judge them, well, because you know what happened here, you are here, conducted the whole of the
Wakazi wa hapa sehemu ya Pajule wanafahamu yaliyojiri. Kama ni kutoa hukumu, Ongwen ana hatia kwa sababu kila mtu anafahamu aliyoyafanya wakati huo wote wa vita vya waasi kaskazini mwa Uganda.
everybody in the know. So we know what happened.
Tunafahamu kilichotokea.
Like me, my sister is
Kama mimi binafsi, Ongwen mwenyewe alimteka nyara dada yangu.
like me, my sister is abducted by Ongwen himself.
Dominic Ongwen alishiriki katika matukio mbalimbali ya uhalifu wa kivita. Mwezi wa Mei mwaka 2004 walishambulia kambi ya ndani ya Rukodi wilayani Gulu kaskazini mwa Uganda. Pia alishambulia kambi nyingine za ndani ikiwemo Pajule, Odek na Abok na kushiriki mauaji mbalimbali ya wananchi wasiokuwa na hatia pamoja na ubakaji na unyanyasaji wa kingono.
Nam ni taarifa yake Isaac Mumena. Taarifa hizo na nyingine nyingi, msikilizaji, tembelea tovuti yetu ya internet ambayo ni bbcswahili.com. Na tayari kulia kwangu amekwisha kufika hapa. Uma, hii ya wapi tena hii jezi? Maana kila siku Chelsea.
Hiyo Chelsea.
Sawa, twende viwanjani.
Moja kwa moja tuanzie kwenye michuano ya kombe la mataifa ya Afrika kwa wachezaji wanaocheza ligi za ndani kwa maana ya CHAN, ambako timu za Morocco na Mali zimefanikiwa kutinga hatua ya fainali hapo jana katika michezo ambayo inapigwa kwa Cameroon. Mali wamewafunga timu nyingine kwa goli 4-5 kwa mikwaju ya penalti, wakati Morocco wakiwachapa wenyeji Kameruni kwa goli 4 bila majibu. Na mechi ya kutafuta mchezo wa mshindi wa tatu itachezwa kati ya Guinea pamoja na Guinea na Cameroon wenyeji tarehe 6, huku fainali ikichezwa itakuwa tarehe 7 kwa Mali kukipiga na timu ya taifa ya Morocco. Lakini Manchester City the Citizen hapo jana amezidi kujikita kileleni mwa ligi ya nchini England baada ya ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Burnley, na hivyo City wanakuwa na alama 47 kileleni akisalia na mchezo mmoja mkononi. Lakini mechi nyingine Leicester City Waliibuka na ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Fulham. Brighton Hove Albion wakawashangaza Liverpool kwa kuwachapa goli 1-0, goli la Steve Atale, na hivyo kuwafanya Liverpool kulala jana usiku na viatu. Jesse Lingard akicheza mechi yake ya kwanza na West Ham United aliwasaidia kupata ushindi wa goli 3-1 dhidi ya Aston Villa, wakati Jesse mwenyewe akienda kambani mara mbili. Leo ni mechi moja inapigwa, Spurs watakuwa wanacheza na Chelsea ambayo jezi hii mimi nimeivaa. Lakini kule Uhispania kulikuwa na mechi ya robo finali ya kombe la mfalme ambako Levante walikuwa wanacheza na Villarreal na ikamalizika kwa Levante kushinda goli 1-0 baada ya muda wa kawaida kumalizika kwa sare ya goli 1-1. Lakini FC Barcelona wamesonga mbele kwenye michuano hiyo baada ya kupata ushindi wa goli 5-3 dhidi ya Granada, na yenyewe pia ilienda kwenye hatua ya ziada. Kwa hiyo sasa
Hii hapa ndo anakwambia utatembea mwenyewe au sio?
sio hii, sio yenyewe.
Nitakwambia mbona masiku. Matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Na miongoni mwa habari tunazozipa kipaumbele asubuhi ya leo ni pamoja na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres aitaka jumuiya ya kimataifa kuingilia kati mapinduzi ya kijeshi yaliyofanyika nchini Myanmar siku ya Jumatatu. Bunge nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo la muidhinisha Mboso Odia kuwa spika mpya wa bunge akichukua nafasi ya Jeanine Mabunda aliondolewa kwenye kiti hicho mwezi Disemba mwaka jana kwa tuhuma za ubadhirifu wa fedha za bunge. Mahakama ya Jinai ya Kimataifa ICC leo inatarajiwa kutoa hukumu ya kesi aliyekuwa afisa wa kundi la wanamgambo wa Lord Resistance Army LRA Dominic Ongwen. Na gumzo leo taangazia siku ya saratani duniani na changamoto za maradhi haya. Unaendelea kusikiliza idhaa ya Kiswahili ya BBC na imetimia saa 12 na dakika 16 kwa saa za Afrika Mashariki, sawia na saa 11 na dakika 16 eneo la Afrika ya Kati na Maziwa Makuu. Mimi ni Skola Kisanga. Jumapili iliyopita ilikuwa ni siku ya ukoma ulimwenguni iliyokusudia kukuza uelewa wa ugonjwa huo wa kuambukiza wa bakteria ambao husababisha uharibifu mkubwa wa ngozi. Mwaka 2000 shirika la afya duniani WHO lilitangaza ugonjwa wa ukoma kuondoka kama tatizo la kiafya kwa umma, lakini nchi nyingi barani Afrika na kwingineko zinaona kuongezeka kwa visa. Kuna visa vipya vya ukoma 200,000 vinavyogunduliwa ulimwenguni kila mwaka, ambapo 10 kati yao hutokea barani Afrika. Moja ya nchi zilizoathiriwa ni Senegal ambayo huripoti visa 200 kila mwaka. Taarifa ya mwandishi wa BBC Said Najigo inawasilishwa hapa na Omar Mkambara.
C'est pas ici, c'est pas ici.
C'est votre fils, là?
Hein? Ah, tu l'avais gardé avec toi.
Nchini Senegal watu wachache wanafikiria kuwa ugonjwa wa ukoma umetokomezwa kabisa, lakini ukweli ni tofauti sana. Kesi mpya za wagonjwa wa ukoma wanaripotiwa kila siku, na ikiwa utagundulika mapema na ugonjwa huu unaweza kutibiwa na kupona kabisa. Lakini watu wengi hugundulika kuwa na ugonjwa huu wakiwa wamechelewa sana. Natembea kuelekea moja ya hospitali zinazotibu wagonjwa wa ukoma hapa Dakar. Wengi wanakuja hapa wakiwa tayari wako kwenye hali mbaya ya kimwili. Daktari wa ngozi Lala Fall anafanya mizunguko yake ya kawaida kwenye wodi, akimtazama kwanza Fatou Sise mwenye umri wa miaka 27 ambaye hana mguu wa kushoto. Alianza matibabu yake ya ukoma wakati ugonjwa huo ukiwa kwenye hatua za juu zaidi. Fatou anazungumza nami akiwa kwenye kitanda cha hospitalini kwa uangalifu mkubwa na mikono yake ikiwa imefungwa bandage. Na kwanza anamuuliza Fatou ni kiasi gani ukoma umeathiri maisha yake.
I was in the fifth grade when it started having an impact on my schooling.
Nilikuwa darasa la 5 nilipoanza kupata shida na kusumbuliwa nikiwa shuleni.
It affected my education a lot.
Iliathiri sana elimu yangu.
When I had a problem with my feet or hands, I could stay 3 years without going to school.
Nilipokuwa na shida ama tatizo kwenye miguu au mikono yangu, naweza kukaa nyumbani hata miaka 3 bila kwenda shule.
3 years without going to school. I could stay 3 years without going to school.
Visa vya ukoma vilipungua mnamo 1995 baada ya shirika la afya ulimwenguni WHO lilipoanza kutoa matibabu ya bure na tiba na dawa kwa nchi ambazo zilikuwa zimeathirika zaidi na ukoma. Mbaling ni moja ya makazi 9 ambapo wagonjwa wa ukoma walikuwa wakitibiwa hapo zamani. Hapa wafanyakazi wa huduma ya afya wanaendelea na shughuli na wakijiandaa na shughuli ya kuzuia ukoma. Wanasambaza dawa za kuzuia ukoma kwa kila kaya, lakini watu hapa wanakataa kuhojiwa, wengi wakihofia kuhusishwa na ugonjwa huu.
Kontal Maliki Ndiaye ni makazi ya zamani yaliyotengwa kwa ajili ya matibabu ya wagonjwa wa ukoma. Hapa ninakutana na El Haji, aligundulika kuwa na ukoma mnamo 1962 na aliachwa peke yake alipokuwa na umri wa miaka 16. Ananiambia bado kuna unyanyapaa kwa watu waliopata ugonjwa huo.
Celui qui a la lèpre a deux maladies.
Watu wenye ukoma wana magonjwa mawili, wana ukoma na wao pia ni walemavu wa ukoma.
Il a la lèpre et il est lépreux. Je l'avais, mais quand je dis que je l'avais,
Nilikuwa na ukoma, ila kwa sasa sina tena, lakini bado ninahusishwa nao.
c'est parce que je ne l'ai plus. Mais on me voit.
Elhaji huyu mgonjwa wa zamani wa ukoma akikamilisha taarifa ya Said Najigo kutoka Dakar iliyowasilishwa hapa na Omar Mkambara. Dunia leo inaadhimisha siku ya saratani, na katika gumzo hili leo tutaangazia hatua ambazo zimepatikana katika vita dhidi ya saratani hasa wakati huu wa mlipuko wa virusi vya korona. Kauli mbiu ya mwaka huu inaangazia kampeni ya mimi ndiye na nitafanya, yaani kwa kimombo I am and I will. Na kuangazia hili swala tunaye Julie Matiba kutoka nchini Kenya ambaye yeye amepona saratani aina ya lymphoma, na vile vile tunaye daktari wa masuala ya saratani ambaye ni Daktari Catherine Nyongesa. Karibuni sana katika matangazo ya Amka na BBC.
Asante.
Daktari Catherine, karibu sana.
Nimeshukuru, nimekaribia.
Naam, na anza na wewe Dr. Catherine. Kwanza kabisa, pengine vita ama mapambano dhidi ya saratani yamefikia wapi kwa sasa?
Hapa nchini Kenya tunaona saratani inaathiri karibu watu 47,000 kila mwaka, na saratani kubwa sana tunaona ni ya titi, ya cervix, prostate na pale kwa koo. Kama serikali tunaona kuna mikakati mingi ambayo imewekwa. Ya kwanza ni kufunza wauguzi katika sehemu zote, tuseme madaktari, manasi, maphysicist, matechnologist, na niseme ni kuna hizo mikakati. Alafu pia mahospitali, serikali imeendelea kuongeza hospitali za kutibu saratani. Kama pale awali ilikuwanga ni hospitali moja tu, lakini sasa kuna hiyo hatua, serikali imeendelea kuongeza hospitali zingine. Kuna bima ya serikali imeendelea kusaidia wagonjwa wa saratani na wanapata matibabu.
Naam. Kwa maana hiyo ni kwamba nchini Kenya kwa namna moja ama nyingine vita inaonekana ya wazi kabisa ya kupambana na saratani, si ndivyo?
Ndivyo.
Asante, nitarudi tena kwako Daktari Catherine Nyongesa huyo kutoka nchini Kenya. Lakini kama nilivyokujuza msikilizaji, tunaye pia Julie Matiba ambaye yeye amepona saratani. Julie, wengi wakisikia mtu kapona saratani huwa hawaamini, wanadhani ukishapata saratani huenda ikawa ndio mwisho. Hii kwako ilikuwaje?
Kusema ukweli, saratani ni ugonjwa ambao unastua wengi, ambao ukimwambia kwamba ana saratani huwa anawaza mambo mengi. Kwangu mimi nashukuru kwa sababu niliweza kupona huu ugonjwa. Haikuwa rahisi sana, na nashukuru kwa vile nilitibiwa na nikaendelea vizuri kwa matibabu.
Na saratani yako ilikuwa ya nini hasa, na pengine uliwahi kwa kiasi gani na matibabu gani ambayo uliyapata mpaka kukusaidia wewe kuweza kupona?
Ilipatikana mapema na ilikuwa inaitwa Non-Hodgkin's lymphoma. Ni saratani ambayo huwa ikipatikana mapema huwa inaendelea vizuri na mtu anasema amepona ama imekuwa controlled. Kwa hivyo mimi yangu vile ilipatikana mapema, nilipata matibabu ya dawa peke yake, sikupata ile radiotherapy, nilipata chemotherapy peke yake.
Naam. Shukran. Acha nimuulize Dr. Catherine, inawezekana kiasi gani kwa mtu kuweza kupona kama anavyosema Julie? Kitabibu linawezekana vipi na ni hatua zipi zinazoweza kuchukulika ili mtu aweze kupona saratani?
Kitu cha kwanza ni ile stage ya ugonjwa. Unajua saratani nayo haifichiki. Ukikuwa unaona unaugua na daktari ame suspect ya kwamba inaweza kuwa saratani, ni vizuri ukaende hospitali upate matibabu kwa dharura, ili hiyo saratani isienee ikaenda stage ya makali, na chances za kupona ziko juu sana kama imegunduliwa mapema. Na pia tunahimiza watu wanaweza enda hospitali kufanyiwa inaitwa screening, na hii inamaanisha ya kwamba hata hauna dalili zozote, wewe hata sio mgonjwa, lakini unaenda tu kwa daktari kujuliwa hali.
Na umegusia pia baadhi ya saratani kama saratani ya shingo ya kizazi, saratani ya koo, ukisema ni miongoni mwa saratani ambazo zimekuwa na changamoto kweli kweli, lakini serikali ya Kenya imeweza kupiga hatua kuweza kuhangaika nazo. Pengine hii sio Kenya peke yake, ni moja kati ya changamoto ambazo zipo katika mataifa yetu ya Afrika Mashariki na hata duniani. Hizi saratani husababishwa na nini hasa?
Kwa mfano tuangazie ile saratani ya mdomo wa nyumba ya mtoto, yani cervical cancer. Hiyo asilimia zaidi ya 99 wanatokana na virusi vya HPV, human papilloma virus, na mtu akijilinda ama watoto wapewe chanjo ya hiyo HPV inaweza zuia au watoto kupata saratani ya cervix hapo maisha yao ya mbele.
Naam, saratani ya shingo ya kizazi.
Tukienda kwa saratani ya matiti, hii tunaona ni labda mama kama kupata mtoto wa kwanza kama miaka imeenda makamo, mtu kwa familia ako na hiyo saratani ya titi. So tuseme kuna genetic risk factor, na kuna zingine ni urithi, alafu nyingine ni ya environment, na pia lifestyle.
Kama kurithi. Naam.
Kwa mfano uvutaji wa sigara unaweza leta saratani ya koo ama ya lungs, na pia kutumia pombe kwa wingi. Kuna zaidi ya saratani 100 na kila saratani iko na risk factor tofauti.
Asante Daktari Catherine. Juliet, wewe uliweza kupona, wajisikia vipi? Na sio wengi ambao wanaweza kupona ugonjwa huu.
Mimi nina furaha sana kwa sababu naweza sema nilipitia na nikapona. Pia najihisi nimebarikiwa kwa sababu sio wengi huwa wanagunduliwa kuwa wana saratani na wanapitia matibabu yote na wanapona. Kwa hivyo mimi nashukuru na nawapa moyo wale ambao wanaendelea na matibabu kwamba hata hao pia wanaweza kupona, wanaweza kuwa hawana saratani tena.
Ulikuwa ukizingatia vitu vipi, labda kama unaweza pia ukawashauri vilivyokusaidia kuweza kupona saratani yako ya limfoma?
Mimi kwanza nilifuata maagizo ya daktari ambayo ni muhimu sana wakati unapata hizo unaendelea na matibabu. Lishe bora, lazima ule chakula kinaweza kukusaidia mwili wako. Huwa wanatueleza tukiendelea na matibabu, wanatueleza ni chakula kipi cha bora. Pia umuhimu wa kunywa maji mengi wakati unaendelea na matibabu. Usafi wa mwili na mazingira pia ni muhimu sana kwa sababu mwili wako hauna nguvu. Hizo dawa huwa zinafanya mwili unaisha nguvu kabisa. Kwa hivyo kupingana na maradhi yoyote lazima uwe msafi. Kutokuwa mahali kuna watu wengi. Unajua kukiwa na watu wengi mahali pengi, unaweza shika ugonjwa wowote. Kwa sababu mwili wako hauna nguvu, pia unajiisolate kidogo. Na pia kufuatilia kliniki inavyofaa.
Naam, shukrani sana. Dr. Catherine, labda nikuulize sasa, kumekuwepo na wimbi hili la uwepo wa virusi vya korona, changamoto ambazo zimekuwepo kukiwa kuna virusi vya korona na mapambano dhidi ya saratani.
Kuna changamoto wagonjwa walipata. Ya kwanza ni kulikuwa na ile lockdown. Sasa wagonjwa walikuwa wanashindwa kuja hospitali sababu ya usafiri, na pia wagonjwa pia walikuwa wanaogopa ya kwamba labda wakienda hospitali watapata hiyo infection ya hiyo corona, lakini tumekuwa tukiwa encourage ya kwamba hii sababu saratani ni critical illness, ni vizuri mgonjwa aendelee na kutibiwa ili makali ya saratani isimfanye immunity yake ikuwe chini ili kumweka hatarini kupata hiyo corona.
Tumalize naye Julie Matiba ambaye yeye ameweza kupona ugonjwa wa saratani. Julie, una lipi la kuweza kuambia wagonjwa ambao tayari wamekwisha kukata tamaa?
Wasikate tamaa, wawe na imani kwamba watapona, wakifuatilia maagizo ya daktari, wakijiweka vizuri watapona. Wakipata dalili yoyote ambayo inawadhuru na wahimiza waende kwa daktari, wamuone daktari, wamueleze kama kuna shida. Kuna wale pia wana saratani jamii zao, na wahimizi kuwa wanahitaji ile support, wanahitaji kuangaliwa vizuri ili wapate, wasi lose hope, wasikate tamaa.
Naam. Nakushukuru sana, asante sana. Ni Julie Matiba huyo kutoka nchini Kenya ambaye yeye amepona saratani aina ya limfoma, pamoja naye daktari wa masuala ya saratani Catherine Nyongesa kama alipozungumza nao hapo awali katika gumzo. Na ndiyo tamati ya matangazo ya Amka na BBC ambayo yamesimamiwa na Omar Kambara, fundi mitambo Esther Luambano. Kwa niaba ya Fatuma Abdallah, msikilizaji, kwa sasa nakwambia uwe na asubuhi tulivu na usiache kusikiliza matangazo ya Dira Dunia jioni hii saa 12:30 kwa saa za Afrika Mashariki. Mimi ni Skola Kisanga, kwa sasa kwa heri.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.